Jina mimi ni Henry Masi Wasava, nikiwa leader of majority katika kaunti yetu ya Vihiga Assembly. Leo nataka kuzungumza kuhusu mambo ya BBI. Nina furaha ya kwamba IEBC wamepitisha signatures na BBI inaletwa hapa kwa county assemblies, ambapo sisi kutakuwa na usemi ya kuapprove. Na ni furaha kubwa, kubwa sana sababu mambo ya BBI imezungumzwa, wananchi wetu hawajajua ni nini, na vile itakuja kwa assembly ambapo nafikiri imekaribia, itakuwa inakuja kama bill. Na kawaida ya utendaji kazi yetu, bill yoyote ambao tunajadiliana katika bunge lazima tufanyie ili inaitwa public participation. Kwa hivyo katika hali ya kuipeleka kwa wananchi kusikia maoni yao, hapo ndio najua wananchi wetu watapata fursa ya kujua ni nini iko ndani ya BBI. Kwa sababu katika wodi yangu nitaita mikutano pamoja na ofisi ya governor. Wananchi watakuja kwa mikutano hiyo and kutafanya bidii na kujua kufanya vizuri ya kwamba kila mtu asikie kuna kikao ambacho kinajadiliana mambo ya BBI. Na katika vikao hiyo kutakuwa na wale wataalamu ambao wataeleza vizuri ni nini iko ndani ya BBI. Kwa hivyo BBI sasa ndio imeanza. Wale tulikuwa tunasema hatutaki kusikia BBI, unasikia vijana wanasema BBI ni kitu mbaya nini, walikuwa wanasema mapema. Wakati wa kusema kuhusu BBI ni wakati huu sasa. Na kama leader of majority tutakaa pamoja na watu wetu executive, tukuje na programs. Tutakuwa na lawyer katika mkutano hizo. Lawyer atakuja afafanue vizuri kinaganaga jambo gani inahusu wananchi, ni kitu gani mzuri ama mbaya kwa hiyo kitu, na mabadiliko iko wapi, itawafaa kwa njia gani sana. Hata kama hii kunaambia mambo ya mgao ya pesa kuja katika county kufika kiwango ya 35% kutoka ya 15. Mimi najua ya kwamba wananchi wameambiwa vingine, lakini wakati kutakuwa katika hali hiyo tukueleza wananchi, mtaalamu ataeleza vizuri sana ni inamaanisha nini. Mimi siwezi kueleza wakati huu, lakini maoni yangu ni ya kwamba BBI ni ya maana kwetu sana sana sana, ikiwa inataka kuongeza pesa ya kuja mashinani. Wakati wote mimi najua na wananchi wanaweza kuniunga mkono ya kwamba tangu tuwe na devolution tumekuwa na maendeleo mingi mingi sana. Tulianza na CDF ambapo tuliona maendeleo kiasi, lakini wakati tumekuwa na devolution mambo ikakuja karibu na watu, pesa zinakuja karibu na watu, maendeleo ambao wananchi wameshuhudia imekuwa maendeleo kubwa sana. Sisi tunajenga mabarabara sisi wenyewe, sisi kumejenga klasi za watoto wa nursery sisi wenyewe, na mambo kadhaa tunafanya wenyewe. Na ukiangalia mambo ya kazi katika kaunti zetu, watu wameajiriwa kazi wengi. Saa hii unaona biashara zimeendelea kuwa nzuri kuliko hapo awali. Na sasa kama hizo pesa zikiongezwa, mimi najua ya kwamba yule atafaidika ni yule mwananchi ambao hata Nairobi hajui, hata Kisumu hajui, anajua kule kwao, na pesa zitakuwa zimekuja karibu kwa mlango yake. Kwa hivyo mimi najua BBI itapita katika assembly yetu ya Vihiga.